Mvua ilikuwa ni kubwa, lakini sio kusema mvua kubwa sana, ila kasi la upepo lilikuwa kubwa sana. Nilikuwa nasema nikae humo ndani, mara tu nikakuta bati limepanda juu likashuka chini, bati zote zikawa zimeshuka chini na tofali zote zikaangukia kitandani. Sina sehemu za kukimbia, ikabidi nitoke tu nisimame uwanjani. Kitanda, matandiko, machupa ya udongo, vitu vyote vimeharibika ndani. Kuna Wasomalia wameniegesha kidogo kama chumba kimoja, kusema we bi mkubwa, ubora afadhali ujisaidie hapa kwa maisha ya siku mbili tatu. Namuomba mbunge anisaidie.
Nikamkuta mtoto wangu mwingine tayari hapa ameshavimba na jiwe, na huyu mdogo yuko kitandani pale kafunikwa na matofali matofali, ila yeye alivimba tu hapa shingoni. Nikawatoa tukakimbilia kwa jirani pale.
Anza kunyesha, tulikuwa ndani humo na wanangu. Bati ilivyoezuliwa tukakimbia nje, ndo sasa hivi tunalala hapa.
Adha ni kubwa, nyumba takriban zaidi ya 100 ziko ambazo zimezuliwa mapaa, ziko ambazo zimebomoka kabisa, ziko nyumba za nyasi ambazo pia zenyewe zimebomoka kabisa. Tutabidi tuwashike mkono kutokana na adha ambayo ameipata, kwa sababu madhara ambayo yametokea ambayo mtu alikuwa hajajipanga. Taarifa za hali ya hewa inasema kwanza kutakuwa na mvua kali zinazoambatana na upepo. Kwa hiyo wananchi wanapokuwa wanaona hiyo hali wajitahidi ikiwezekana basi waweze kuziacha hizo nyumba, kwa sababu ikitokea madhara wakiwa ndani inaweza kuwa kwa hiyo wajihadhari.
Hii imekuwa kama sasa hivi ni dalili mbaya. Hizi zaidi ya kaya 100 imetokea hivi. Kwa zile kaya ambazo zipo kwenye hali hatari sana, basi tunatakiwa tuchukue tahadhari kwa haraka sana.
Tunashukuru Mungu kwamba madhara yaliyotokea kwa binadamu ni machache, watu wachache ambao wenyewe wameumia, ambao wamedondokewa na matofali, wengine wamedondokewa na mabati, lakini hakukuwa na watu wengi sana ambao walioumia.
Tunaokaa maeneo hatarishi tujiepushe, tukae katika maeneo salama. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge yeye amekuja kama mfadhili na sisi tunaofadhiliwa, na tujue fadhila yake hiyo.